Wachimbaji wadogo leo na wao wanapata maeneo baada ya wizara kunyang'anya maeneo yaliyokaa muda mrefu ya wawekezaji wasioyafanyia kazi, na zoezi la kunyang'anya maeneo yaliyokaa bila kufanyiwa kazi linaendelea ili tuwape vijana wadogo zaidi, kila mmoja aingie kwenye sekta ya madini aweze kuchimba, achenjue, auze, apate mtaji wa kupanua biashara zake. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wachimbaji wadogo oye! Kuwekeza katika teknolojia rafiki kwa mazingira tulionayo. Ongezeni thamani ya madini tunazozipata na kuhakikisha usalama wa wachimbaji wetu ili wasipate matatizo ya kuangukiwa na maudongo. Eneo la pili la msisitizo kwa wadau tena, endeleeni kuimarisha ushirikiano kati ya wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati na wachimbaji wadogo pamoja na taasisi za fedha kwa lengo la kuongezea mitaji, maarifa, elimu zaidi ya utendaji kazi, fursa za masoko ili ziweze kuchochea tija na ajira zaidi. Na tatu, kwa taasisi zote za umma na binafsi, endelezeni ujenzi wa miundombinu ya kudumu hapa ili kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa wa Geita na timu yake kuendeleza viwanja hivi vya maonesho, ikiwemo kujenga mabanda ya kudumu kwa hadhi ya kitaifa na kimataifa. Na haya nimeshayaeleza kwa upande wa sekta ya umma. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamieni halmashauri zetu zinakaa pamoja na kupanga aina ya miundombinu inayotakiwa kujengwa hapa, na miundombinu ni ile ya kudumu ili eneo hili liendelee kuwa na hadhi ya kimataifa. Kwa makampuni yote ya madini, endeleeni kuzingatia uwajibikaji wa kijamii na utunzaji wa mazingira ili kutekeleza miradi ya kijamii na kulinda mazingira kwa manufaa ya wananchi wanaozunguka migodi hiyo. GGM tumesikia mnafanya, mnatenga fedha kwa ajili ya jamii, mnahabarisha halmashauri, wanazipangia mpango kazi na mnagharimia. Kwenye hili naomba niwasisitize, si tu GGM na wengine wote mnaotoa fedha hiyo.
Katika kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, miaka minne na sasa tunaelekea mwaka wa tano, sekta ya madini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa kwa kiwango kikubwa kuliko kipindi kingine katika nchi yetu. Katika uzalishaji, katika upande wa leseni, mwaka 2021 peke yake leseni zilizotolewa zilikuwa 900. Ukifanya aggregate ya miaka minne ya Dr. Samia, zimetolewa leseni za wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya leseni 9,000. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika taifa letu la Tanzania. Ukienda Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wachimbaji wadogo, uzalishaji wa dhahabu katika kipindi cha miaka minne, wachimbaji wadogo wameweza kuzalisha zaidi ya tani 22.5. Kwa lugha nyingine sawa sawa na kilo 22,500. Ukienda kwa migodi mikubwa kama Geita Gold Mine, katika kipindi cha miaka minne ambayo tunaenda mwaka wa tano, Geita Gold Mine peke yake wameweza kuzalisha tani 74 ambazo zimezalishwa katika mkoa wetu.
Natambua wazi kazi kubwa ambayo imefanywa na mama yetu, jemedari wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, hoye! Tumeshuhudia ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye sekta ya madini. Lengo kuu ikiwa ni kuimarisha uchumi wa taifa, kuongeza mapato ya kitaifa, lakini kwa namna ya kipekee kuweza kuinua wadau wote ambao wako kwenye sekta ya madini. Na mimi ni mwanamama, naomba nizungumze kwa upande wa wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia ni namna gani ambavyo katika kipindi hichi cha awamu ya sita sekta ya madini imekwenda kuimarika na tumepata idadi kubwa ya wanawake ambao wako kwenye sekta ya madini. Leo hii hizi siti ambazo zimejazwa na kina mama katika sekta ya madini, kipindi cha nyuma zilikuwa zimejaa kina baba kwenye sekta ya madini. Tumeshuhudia ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha kwamba teknolojia hii ambayo Inaendelea kukuza sekta ya madini, inaenda kunufaisha pia wachimbaji wadogo hususan kina mama. Tumeshuhudia jinsi gani ambavyo kikundi cha kina mama wachimbaji TAWOMA kikiongozwa na dada yangu Semeni walifanikiwa kupokea mashine 20 za kwenda na kuchakata madini, lakini pia walifanikiwa kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais mashine moja ya utafiti. Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana sana sana. Mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mwanamke na niko very passionate kwenye sekta ya kina mama. Niliona kwa dakika hizi chache ambazo nimepewa kusalimia, basi naomba nishukuru uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwepo na Mheshimiwa makamu wetu wa Rais, lakini pia na Waziri Mkuu, kwa namna ya kipekee wa mapinduzi makubwa ambayo mmeyafanya kwenye sekta ya madini.